Hivi wapi mmekosea? Nauliza, hizo shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.
Nona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama, nona likizama dau la maisha.
Wewe ni mtu mzima, unapaswa uelewe hili.
We Chula wewe, Chula, Chula, umeanza wewe Chula wewe, umeanza hao mambo yako.
Nona likizama dau la maisha.
Shika mzee. Una nini? Hmm? Ni mikono huna? Mwangalie vile mibacho kama gololi. Eh? Unajua ninakotoa haya maji? Ulinipa pesa. Unafikira ni maji ya kisimani? Hmm? Kwa nini unabeba haya maji ni kana kwamba hujui yalitoka wapi? Eh? Ni uzee umekushika nini? Nakuuliza. Usiniangalie hivyo mie. Tena ushike adabu zako we mzee, unasikia? Ushike adabu zako. Usinitatize akili yangu. Unanisumbua, lete maji. Na uwezi hata ukashika kikombe cha maji. Ni mikono inatetemeka kama una mikono. Shenzi, pumbavu. Tena siku nyingine usinifanyie hivyo. Muangalie vile.
Dau langu lenda mrama, dau la maisha ni nusuru ya dunia, Mungu Baba.
Poteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.
Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama navyohangaika. Naona likizama dau la maisha.
Bado niko chamani, naingia chamani sasa baadaye. Habari zenu?
Nzuri.
Poa poa Fatma, niambie.
Poa, vipi Beti?
Poa.
Poa. Asante.
Wajiharakishe jamani, hao wengine time ziko karibu.
Si ndio? Habari za kushinda?
Ni nzuri sijui.
Nzuri.
Salama.
Karibu.
Asante. Karibu kae. Asante.
Mama Bahati,
Naam.
sasa hii saa ngapi? Si hii ni time ya chakula bwana. Toka asubuhi mpaka sasa hivi hujapika. Angalia watoto wanalala njaa. Wanalala kabisa watoto. Hiyo ni njaa hiyo.
Wamekuambia saa ngapi wanahisi njaa?
Ona watoto wamelala. Angalia bibi yangu, watoto wamelala.
Si wangeongea kama wanasikia njaa, ama ni wewe mpenda kula saa yote wapenda kula kula tu hapa. Nenda jikoni ukapike huko.
Sasa mbona ongea maneno hayo mbele ya watoto bwana? Si upikie watoto wale hao chakula. Watoto wamelala wana njaa. Mbona watoto wanateseka?
Mimi kazi nifanye, chakula nilete, kila kitu nimeleta hapa. Wewe wajikalia tu hapa kama paka mweusi. Ingia jikoni ukapikia watoto wako.
Yaani nimekuwa paka kabisa.
Hata heri huyo paka. Paka kikaa hapa ushika panya. We una maana gani? Kazi huna, nguvu zangu pia mzitumie. Chakula nilete, wataka kila kitu tu niwafanyie bure bure. Ingia jikoni upike huko. Mimi kwanza hata naenda kupumzika. Kama utapika upike, kama hutapika shauri yako. Chakula kikiwa tayari utaniita.
Haya. Karibuni. Kasichana, naona umemleta mgeni hapa, kwa hivyo ningeomba ujitambulishe huyu mgeni hapa, kama amekuja kivipi, ni mwanachama ama ametutembelea ama ni vipi?
Aha. Nimekuja naye alinifuata akawa anataka kujiunga na chama chetu. Nikamwelezea, akamwambia ni kizuri. Leo akanifuata tena akasema anataka tuje. Ndio tukaa.
Oh, kwa hivyo amekuja kujiunga.
Atajielezea mwenyewe lakini.
Oh, asante. Sasa mama, karibu, tuambie majina yako, umetoka wapi, vipi, ni vipi?
Mimi naitwa Janet Mumba, ni mkaaji wa hapa pia. Huyu msichana ni mtoto wa jirani yangu na ndo alinieleza hiki chama, ndo nikaonelea nimfuate na mimi kama nitapata nafasi ya kujiunga na nyinyi.
Haya, ni vizuri, karibu. Lakini sasa kwa kawaida yetu, tukipata mwanachama mgeni huwa tunamtoa kidogo ili tumsengenye, tujue uko vipi, huko umetoka kivipi, pengine huko unaweza kuwa kuna mambo mambo huko. Kwa hivyo tunakuomba uchukue kile kiti ukae kando kidogo ili tupate kuzungumza na wanachama.
Haya, sawa. Chairlady, nikuulize, yule mwanamke wa vile unavyomuona aweza kulipa loan kweli vile? Mpaka mruhusu ruhusu yajiingilia chamani tu hivi. Mwenyewe mavazi yenyewe ya shida.
Kwani yukoje?
Hapo sasa
Kwani yukoje, ana shida gani?
tuwe makini hapo Chairlady.
Sasa huu ndo wakati ambao si tumemwambia atoke nje, na hata mwenye kumleta ni huyu. Sasa ataweza kutuelezea kama pengine huko aliwahi kuicheza chama.
Haya, Kasichana utuelezee. Utuelezee Kasichana ametoka wapi yule?
Yule
Mwanzo wewe Kasichana nikuulize. Hicho chama chengine mlikuwa mnasema mko nyote huko. Ni kitu gani kikamtoa huko mpaka akaja hapo?
Kule tulikuwa sote, hata alikuwa analipa vizuri tu. Alikuwa anachukua mkopo na analipa vizuri tena sana.
Sasa mbona akatoka? Mbona akatoka aje hapo?
Sasa nilikuwa nasema hivi, si yule ni mama na amekuja hapa katika chama chetu, na sisi tunaona kweli tumwache, kwa sababu si sote tunasaidiana. Vile atakapokuwa anaenda kidogo kidogo, si tutakuwa tuko naye kwenye chama hapa. Mimi naona si vibaya vile kukaa naye.
Hata kama chama nkusaidiana, lakini sasa nimwangalie mtu.
Tuwezatia mtu hapa, kumbe twatia jambazi hapa.
Usilete mtu tu bure bure hapa. Si ndio? Kama mama Grace hapa alikuja akachukua mkopo huyo akaenda.
Ehe, mwakumbuka hiyo issue?
Eh?
Sasa ni
Chairlady niuangalie bwana.
Tukalipa madeni hapa.
sawa, ni sawa, nimewaelewa. Tufanye hivi. Si kawaida, mnajua huwa kawaida kuna ule mkopo wa kwanza kujaribiana, kama pengine tutamuona anakuja vizuri kwa chama, analipa vizuri, alafu tutaendelea naye. Manake sasa kila mtu akitoka kwa huwa hajulikani yuko vipi, lakini wakati atakapokuwa anaendelea.
Haya ni sawa, lakini sikiza nikwambie Chairlady, sawa, lakini sasa ujue akija akichukua pesa hapa akienda, mimi simo.
Hata mi wapili simo na sasa kusurutishwa kulipa.
Simo, simo. Mambo ya kulipia na maloni hapa hakuna. Kila mmoja anakuja hapa na shida zake.
Beti, mwite hebu tuje tuongee.
Janet. Njoo.
Sasa mwanachama, karibu. Umesema majina yako yaitwa nani?
Janet Mumba.
Oh, Janet Mumba. Haya, karibu kwa chama. Wanachama wenzako wamekukubali, lakini tunatoa savings shilingi 100. Halafu masaa ya chama siku ni Jumamosi. Masaa ya chama ni saa 8 bila kuchelewa.
Naona likizama dau la maisha.
Naomba unijibu, wanakupeleka wapi?
Sikiza Baba Bahati.
Naam.
Nafikiri unajua maana transfer.
Wewe ni mwanaume, tumia akili.
Ndio najua.
Nimepata transfer, naenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Yaani mtu ukimfuata umuombe 100 tu, angalau shilingi 100 tu, nakuwa noma kweli yani.
Kunikoroga kabisa mimi. Sasa mbona sielewi mimi wewe? Mama Bahati,
Shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia,